Yes, ni kipindi cha usajili. Young Africans wameachia picha ya Clatous Chota Chama akiwa anasaini mkataba ndani ya klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam. Alafu wameandika caption ya kwamba imeisha hiyo. Yaani hii ina maana kwamba zile tetesi sasa zimekwisha, wameamua kuzivunja kabisa. Na Young Africans leo hii ni tarehe 1 mwezi Julai, na wao wameachia picha hiyo. Ni mchezaji ambaye alikuwa akitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Young Africans wamekamilisha usajili wake na ni mchezaji ambaye alikuwa ana takwimu nzuri katika klabu ya Simba na Young Africans walikuwa wakitamani zaidi kuwa naye tangu misimu kadhaa iliyopita. Picha ya kwanza waloposti Young Africans wameandika Clatous Chota Chama ni mwananchi, alafu kwenye caption wakaweka mwamba Clatous Chota Chama ni mwananchi, karibu sana Jangwani, alafu wakamaliza na kusema nyie hamuogopi. Hili limenifanya nimtafute rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said ambaye hakutamani zaidi kuzungumzia mambo ya chama na usajili kwa ujumla, lakini tumezungumza naye vitu vingi kuhusiana na klabu ya Young Africans na kile ambacho wamefanikiwa zaidi. Na kwenye laini niko naye hapa Engineer Hersi. Kwanza hongera sana kwa Young Africans, tumeona mmefanya vizuri katika muda mfupi tu kuingia robo fainali ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia kufika fainali kombe la shirikisho Afrika, na hivi sasa nyinyi ni miongoni mwa timu kubwa barani Afrika, mkiimbwa namna hiyo. Hongereni sana Hersi.
Nashukuru sana Msabaha, na tunashukuru sana kwa kweli.
Na pengine kwa mtu ambaye hafahamu, nini inaweza ukasema ni siri ya mafanikio kwa Young Africans kufikia mabadiliko haya kwa kiasi kikubwa kabla mjafikia kukamilisha hata mchakato wenyewe wa mabadiliko?
Ni jambo la kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa sababu binadamu wanapanga, lakini Mungu ndo anapitisha mipango hiyo, inaweza kufanikiwa na inaweza kufanikiwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, yeye ndio mwezesha wa kila kitu. La pili ni strategy ambazo sisi kama viongozi tunazitengeneza kwa kushirikiana na wadhamini wetu, ambazo strategy hizo zinaweza zikawa ni za kiutendaji zaidi, lakini pia tunashukuru technical staff na wachezaji wetu kuweka jitihada kubwa kwenye utendaji, na mwisho wanachama na mashabiki ambao wamekuwa muhimu sana kwa wakati wote kuisupport timu yao. Kwa hiyo muunganiko wote kwa pamoja ndio unaoleta mafanikio haya.
Tunafahamu kwamba Young Africans imeingia mkataba na La Liga katika mchakato mzima wa mfumo wa uendeshaji na maelekezo mengi mnayapata kutoka kule. Unaweza ukasema kwamba wao ndo wamesaidia kwa kiasi kikubwa Young Africans kufanikiwa kwa kiasi kikubwa namna hii kwa muda mfupi tu, ama kuna vitu vingine vya ziada ambavyo umekuwa ukiviongeza ukiwa katika nafasi yako kama rais wa klabu?
La Liga walikuja kutupa experience ya vilabu vya sasa vinaendeshwa vipi, lakini na sisi pia kama wazalendo tunajua pia mazingira yetu ya Tanzania yakoje. Kwa hiyo ni mchanganyiko wa vitu viwili. Mafanikio haya yanabeba mchanganyiko wa vitu viwili. Yanabeba knowledge ya dunia sasa inaendeshwaje kwenye mpira, na yanabeba ya pili maono ya kwetu kama Tanzania, football yake ikoje na inahitaji kitu gani ili ifanikiwe. Kwa hiyo mafanikio haya ni mjumuiko wa vitu viwili, local content na international kupitia La Liga.
Amekuja Ashraf Hakimi, tumeona umekuwa naye muda mwingi. Mambo gani zaidi hasa mlikuwa mkiyazungumza ambayo Young Africans wanaweza wakanufaika nayo mbali na yale ambayo tumeyaona ameyafanya Ashraf Hakimi?
Kubwa ambalo sisi kama Young Africans tunanufaika nalo ni kwanza kuwa na mchango kwenye serikali yetu na maendeleo ya taifa letu. Huo ni mchango mkubwa sana kwa Young Africans katika eneo hili, especially hili la utalii. Tunapoweza kushiriki kama club katika program za nchi ni mafanikio makubwa. Tukumbuke Januari nilikuwa nchini Ufaransa, nilipoalikwa kwenda kushuhudia kukutana na rais wa ECA, European Club Association, lakini pia mwenyekiti wa klabu ya PSG. Na baada ya kukutana naye nilipata nafasi ya kuitangaza nchi yangu, ukiachilia mbali mengine ambayo yalinipeleka. Na hapo matunda yake yameonekana kwa kumleta mchezaji Ashraf Hakimi kuja hapa Tanzania, yeye pamoja na wenzake kuja kufurahia na kujionea vivutio tulivyokuwa navyo kama taifa. Na tukumbuke programu ya Mheshimiwa Rais ya kuitangaza nchi yetu, yeye mwenyewe amekuwa ni kinara wa kuitangaza nchi yetu. Tumeona amefanya Tanzania Unforgettable ambayo imetiwa kwenye vivutio kadha wa kadha na ikaenda kuzinduliwa nchini Marekani. Lakini tumeona pia Mheshimiwa Rais ameweka jitihada kubwa kwenye utalii huo huo na kuianzisha Amazing Tanzania ambayo na yenyewe ilienda kuzinduliwa China.
Ukitazama utaona malengo ya rais wetu na taifa kwa ujumla ni kuhakikisha tunatangaza utalii wetu. Kwa sisi kama club na mimi binafsi kama rais wa klabu ya Young Africans lazima niwe na mchango katika hilo ambalo Mheshimiwa Rais analifanya, na kufanikisha kumleta mchezaji huyu ni sehemu ya ndoto za Mheshimiwa Rais za kutaka kuona taifa letu linatembelewa na watu wakubwa na watu mbalimbali kutoka kwenye mataifa mbalimbali. Kumpata Ashraf Hakimi ambaye nyuma yake kuna mataifa naweza kusema matano makubwa. Kumbuke Ashraf Hakimi amezaliwa Spain. Kwa hiyo huyu ni mzaliwa wa Spain na amecheza Ujerumani, Borussia Dortmund, moja katika klabu kubwa. Kwa hiyo nyuma yake kuna mashabiki. Amecheza Inter Milan, moja katika klabu kubwa nchini Italia, taifa la tatu hilo. Sasa anacheza Ufaransa chini ya PSG. Utaona ni taifa kubwa lililokuwa na mashabiki wengi nyuma yake, bila kusahau taifa la tano la Morocco ambalo analitumikia kama taifa lake. Kwa mataifa haya matano kwa uchache ni mataifa ambayo kumuona Ashraf Hakimi kuja hapa tumeshaitangaza taifa letu kwenye maeneo haya. Kwa hiyo ni jambo la kujifariji kama Young Africans, na nichukue fursa hii pia kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya, lakini pia nimshukuru waziri wetu wa utalii mama yetu Angela Kairuki, na yeye kwa kushiriki kwake kufanikisha pia ujio wa hawa watu. Na mwisho tulipata certificate kutoka Wizara ya Utalii inayoonyesha mchango wa klabu ya Young Africans katika kuleta kutangaza utalii wetu wa Tanzania. Kwa hiyo ni jambo kubwa na ni faraja kwetu kama klabu.
Hii inaweza ikarahisisha kwa Young Africans kupata wachezaji wakubwa kutoka mataifa kama Morocco katika usajili wake kwa sababu ya Ashraf Hakimi na uhusiano ambao mmeuweka hivi sasa.
Hapana, malengo ya Ashraf Hakimi hayakuwa kwa ajili ya kuleta wachezaji, isipokuwa ni malengo ya kiutalii, na alikuja kufanya utalii hapa, na sisi kama Young Africans nembo yetu imetambulika. Ukitazama sehemu ya picha ambazo Ashraf amepiga ameweka pia kwenye mtandao wake, utaona picha akiwa anacheza na watoto wa shule ya Patandi wakati alipoenda kufanya charity. Wale watoto wote walivaa jezi ya klabu ya Young Africans, na hiyo ni sehemu nyingine ya kutangaza jezi yetu, lakini pia kumtangaza mdhamini wetu na wadhamini mbalimbali ambao wako nyuma yetu waliokuwa wanaonekana kupitia jezi hizo. Hiki ni kipindi cha mapumziko kwa wachezaji kwa sababu ligi imekwisha, na tunataraji mwezi huu wa 7 kuwa na pre-season. Hivyo katika kipindi hiki wachezaji wamepumzika, lakini vichwa vya viongozi vinawaka moto kuhakikisha tunaandaa timu bora kwa ajili ya msimu ujao, msimu ambao utakuwa pia una mahitaji mengi kutoka kwetu. Kwa hiyo ni waambie tu wanachama na mashabiki wetu waendelee kuiunga mkono timu yao. Tunafanya maandalizi mazuri ya msimu ujao, fanya usajili mzuri kwa ajili ya timu yetu kwa msimu ujao. Tunawaomba waendelee kuisupport timu yetu, na inshallah mwakani tutakwenda tena kutetea mataji yetu na kuyarudisha yale ambayo tuliyapoteza, especially ngao ya jamii, lakini pia kutetea ligi kuu ya NBC, kutetea FA ya CRDB na kufanya vizuri pia kwenye mashindano ya kimataifa.
Wanachama walitamani kuwaona Mamelodi Sundowns wakija katika siku ya Mwananchi. Mpango ukoje katika hili na mmelifikiria hili?
Tutatoa taarifa siku ya Mwananchi itakuwa lini na tutamwalika mgeni gani.
Injinia, hongera, naona Clatous Chama tayari mmemsajili.
Asante sana, nakushukuru Msabaha.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.